Kuamkia usiku ya kuamkia leo tulikuwa na kisanga ya mauaji katika estate ya Huruma, ambapo baada ya hii kisanga kufanyika, mwenye kutenda hicho kitendo aliweza kujileta kwa Njoro Police Station, akapiga ripoti ya kwamba hapo Huruma Police Station au hapo Huruma Estate iko mtu ambaye ameuawa katika nyumba ile anaishi. Hapo kutoka hapo polisi walienda kutoka wakaenda mpaka kwa hiyo estate, kwa ile nyumba anaishi pamoja na yeye, wakapata mtu ambaye ni kwa uchunguzi ambao unabainika ni rafiki yake wa kike ambaye alikuwa amekufa, na on observation kulionekana kwamba alikuwa na majeraha ya kisu mbili kwa tumbo, mbili kwa kifua, halafu jeraha moja kwa mkono yake ya kulia. So kutoka pale recoveries ilifanywa ya ile kifaa ambacho kilifanyika kudunga ile msichana, alafu ikaweka hayo recovered kama exhibit. So kutoka hapo mwili wa msichana ilichukuliwa ikapelekwa Egerton University mortuary. Lakini ni jambo la kusikitisha ambalo tunapata ripoti ya kwamba huyu ambaye ametenda hiki kitendo ni msomi kutoka huko Egerton University, he's a pharmacist, ambaye ni hasara kubwa sana mtu kama huyo anafanya kitendo kama hicho bila kufikiria. Tukipenda wananchi wajue kwamba ni hatia kuua, na ukiua unabeba msalaba wako. So kwa saa hii idara yetu ya jinai hii kesi imeichukua. Saa hii mshukiwa amepelekwa apimwe akili kwa psychiatrist kule Gilgil, ambapo tukishamaliza hiyo uchunguzi ya psychiatrist, tukishapata ripoti Jumatatu, tutampeleka mahakamani asomee mashtaka.